Kwa wazazi sisi twasema tumefeli katika upande wa malezi, na ndiyo maana kuna natija zinaonekana. Yaani sisi kama wazazi yako matokeo tuyaona. Haya maneno mashekhe wanazungumza haya yapo katika hii jamii. Mwanao umemzaa wewe, umwambia neno akujibu, tena mara nyingi akakujibu kwa ujeuri wa hali ya juu, mwanao huyo. Lakini haya umeyasababisha wewe, kwa sababu inawezekana hujawahi kumuelekeza hata siku moja upande wa dini wala upande wa kumjua Mola wake. Wewe umemsomesha mwanao dunia, akapambana na dunia na ashafika utu uzima, hamjui Mola wake, hajawahi kumsujudia Mola wake, yatoka kichwa yake imeumbwa, hajawahi kumsujudia Mola wake. Sasa huyu hata kama amesoma dunia na akajua yaliyomo katika dunia, hana manufaa maadamu tu hajamsujudia, hamjui Mola wake wala hamsujudii Mola wake, hana manufaa. Tuelewane vizuri. Yaani wewe somesha mwanao mpaka afike ile kima ya juu kabisa pale pale unapoona kwamba hapa ndio basi ndio mwisho, somesha hivyo. Lakini mwanao maadamu hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana manufaa. Yaani hana manufaa ya kujinufaisha yeye wala hawezi kunufaisha wewe. Na hivi ndivyo tulivyolea watoto wetu, au sio? Kwani nyinyi mwadhani katika zile nyadhifa za juu hakuna Waislamu? Hakuna, eh? Mwadhani hivi? Wapo. Lakini manufaa yako wapi? Mafungamano baina yao na Mola wao yako wapi? Nini manufaa ya Uislamu wao? Sasa utaambulia dunia ndio itosha hiyo? Kama kweli wewe Muislamu waamini kwamba kuna kufa na kuna kufufuliwa na kuna kulipwa kila mmoja kwa kadiri ya amali zake, jambo liko hivi, kuna manufaa gani kwako wewe sasa? Tujalie wewe umesoma mpaka madarasa yamekupomokea, kama wenyewe wanavyosema, umesoma kweli kweli madarasa yakupomokea, umesoma kweli kweli mpaka una kipara mwanzo hapa mpaka mwisho, twende hivi, lakini Mola wako mjui, una manufaa wewe? Si kazi bure tu wewe. Si sawa na yule wewe uambiwe tu thaklatka ummuka ya fulani, akukose mama yako wewe fulani, una faida gani? Sasa hivi ndivyo tunavyolea watoto wetu. Wazazi wengi wako katika nahji hii. Somesheni, watambulisheni, wajulisheni watoto wenu katika upande wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama atakuwa fakiri katika hii dunia, jalia hivi. Hata kama atakuwa maskini katika hii dunia, akishamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ana khairi. Kwa hivyo ninyi mwadhani Mtume alayhi salatu wasalam huyu alikuwa tajiri, eh? Mwadhani hivyo ninyi. Wale masahaba zake walikuwa kweli, kuna watu walikuwa na nguvu, lakini kuna watu akina Abi Huraira leo tuwataje, nyinyi mwafahamu. Abu Huraira ni katika wale ashabu sufa, yuko ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam anakula nuni, kitabu, mafungamano baina yake na Mola wake. Ameacha miji yao ya kwao huko Yaman, amehamia msikitini kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema mara nyingine Abu Huraira alikuwa anaanguka pufu njaa, mpaka watu wanadhani kwamba huyu ni wazimu, huyu ana kichaa, njaa. Maswahaba hao wabora tunaowataja, watu walikuwa wanafunga jiwe hapa tumboni kwa ajili angalau watie uzito kutokana na njaa walionayo, lakini watu bora leo tuwataja kwa kheri na wema, na wana hadhi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kama mzazi, wewe mpeleke mwanao hivyo hivyo unavyotaka wewe, hivyo unavyotaka wewe, alafu upande wa dini yake huku msahaulishe kabisa, maanake wewe ndio umemsahaulisha. Mbona katika upande wa dunia umemkimbiza, umempeleka vile ambavyo inavyotakiwa, mbona katika upande wa dini huku hujampeleka hivyo? Wewe ndio umempumbaza mwanao na dhima iko juu yako. Kwa wenyewe pelekeni hivi watoto wenu, kuna hasara, lakini mwisho wa yote watu waje kulaumu. Ah, mimi mwanangu bwana nisikilizi bwana. Wewe si haya si ndo mavuno? Yaani hicho si ndio unachokivuna? Kwani wewe ulimwandaa mwanao kusikilize wewe? Wewe ulivyomwandaa mwanao, ulimwandaa kusikiliza? Ulimwandaa ajue haki yako wewe kweli? Kwa bado wazazi, bado wazazi ndio sisi. Basi hata mfanye uadilifu basi wazazi, eh? Si huku mmemsomesha miaka 18 huko, basi hata kwenye dini aende hata miaka 9 basi twende hivyo. Ah, kuna miaka 9 kwenye dini. Lakini ilikuwa uadilifu, huku mmempeleka miaka 18 huko. Si ndio ndivyo?
Haya, form 1 chekechea. Sawa, sijui daycare. Twendeni tuhesabu ile miaka. Au tuanzie tu darasa la kwanza hapo. Chekechea miaka mingapi? Miwili tu yani. Darasa la kwanza mpaka la saba. Tunazungumza kwa ile hesabu ya nyuma, 9 hiyo. Sawa? Form 1 mpaka 4 pale. Ngapi? 13. 6 mpaka 5 pale. Si ndio tumeenda hivyo? Ngapi? 10 na haya. Na kuna wengine wanazidi hapo, au sio? Kwa sababu kuna ma PhD kule. Sijui manani wanani. Twende. Sasa huyu mtoto wa Kiislamu hivi kweli umemfanyia haki wewe? Kweli? Basi haya. Si huku 10 na ngapi huku? Basi hata huku tumpeleke hiyo 10 na basi. Inawezekana? Abadan, haiwezekani. Haiwezekani. Basi haya isiwe 10 na tugawe nusu kwa nusu. Mpelekeni huku hiyo miaka ya dunia yenu, si mmejali dunia zaidi. Haya, pelekeni hiyo miaka huku, basi peleke hata nusu ya huo umri alioupoteza kwenye mambo maneno ya watu. Maana haya ni maneno ya watu. Sitozungumzia mambo ya wahi, maneno ya kweli. Wa man asdaqu min Allahi qila, ni nani mkweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Wa man asdaqu min Allahi haditha, ni nani mwenye maneno ya kweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe huko unakompeleka nasoma akili za watu tu mwanzo mwisho. Kwani kuna nini? Si akili za watu tu. Watu wa falsafa wako huko, akili za watu. Yaani wewe wasoma akili za watu, una muda wa kusoma wahi? Bali ukisoma wahi wewe wapata ajira. Huku uenda kusoma akili za, ndio maana waharibiwa, kwa sababu akili za watu zinatofautiana. Utajazwa mavurugu kwenye kichwa yako, akili za watu. Yaani wewe mpaka wamaliza una bonge la mzigo ume.